Khaminwa Samuel aka Jakakimba. Mimi ni serikali kuanza vile ilianza mpaka sasa hivi. Mimi leo hii kutokana na kifo cha Albert Ojwang, I have an advice. I have an advice to the President of the Republic of Kenya, who is Daktari William Samoei Ruto, and another advice to my fellow Bunge members and fellow bloggers. Basically, wale from Western Kenya. Na nitaanza na hao bloggers na wenzangu wa bunge. This is what you should know. Chochote chenye unaongea saa hii, ukiangalia kifo cha huyo jamaa, kama unasoma gazeti vizuri na unajua Kenya yenye ulitoka, kifo cha huyo jamaa kuna kasiasa ndani, kuna opposition na kame implicate serikali ya William Ruto kwamba kuna opposition forces ndani ya serikali yake mwenyewe. Ruto hajui ndani ya police force ya Kenya, ndani ya administration, interior ministry, even all ministries, kuna forces of darkness. These forces of darkness hata huenda wanalipwa mshahara na wale opposition leaders hapa Kenya. Hawa watu wako tayari kukamata huyu mtu yoyote ambaye anatoka Western, ambaye anatusi Ruto. Ukitusi tu Ruto anything na wakuone vizuri umesambaa kwa mtandao, unaweza shikwa. Ukishashikwa utafanywa nini? Utauawa ama utaumizwa. Ndio nini? What is the goal? The goal is to split the union between Raila and Ruto. The forces of opposition fighting the union between Raila and Ruto. Please, my brothers, take care. As you speak, yes, you must speak because that is our freedom right. Lakini take care. When you speak, speak as you know that you are being handed by a mongoose. A mongoose is within the government. Daktari William Ruto, as you are the president, tafadhali, I want you to change these people. Look at them clearly. Angalia director of intelligence, huyu jamaa anafanya kazi gani? Angalia huyu jamaa anaitwa Amin, DCI director. Huyu mtu anafanya nini? Huyu mtu anajua ku read ground. Angalia huyu police commissioner Kanja anajua ku read ground. Why is it that mtu anaweza tolewa mahali aamrishwe ashikwe akiwa mzima, afikishwe police station Nairobi, aambiwe ya kwamba pigia bibi yako simu, anampigia, wanaongea, anasema nimefika nikiwa mzima. Anapelekwa police station ambapo kuna sentry ambayo kuna police officer anaitwa Mukhwana. Huyu mtu anamreceive as a security officer. I know very well. Yes, sasa you receive a fully physically fit person in the cell. Mtu akiwa na bleed, akiwa na maumivu yoyote, it's not received. So in the government, Interior Ministry, my president, check there and problems coming to you. Lawama zote za damu watu kuuawa zitaisha. Tukiongezea hayo bwana nani, Mr. President, Gachagua asikutishe. Gachagua ni mtu alikuwa kwa serikali akaondolewa na bunge la kitaifa. Wewe hukufuta Gachagua. Gachagua alifukuzwa kwa mamlaka kutokana na maneno ya mdomo wake. Yeye asikutishe, na hata akileta huyu mtu mwingine anajificha nyuma yake Matiang'i, bado still kuna tu maswali ya integrity ambapo Matiang'i will never met. Matiang'i will be asked, wewe ulipokuwa CS wa Interior uliitwa na bunge kuhusu mauaji ya Yala, ukaitwa mara ya kwanza hukukuja, mara ya pili hukukuja, mara ya tatu hukukuja, ya nne na ya tano hukukuja. High Court ikakuita the same, mara ya kwanza, ya tatu mpaka ya tano, you never came, you never turned up, but you are heard speaking filthy words kule nje. Tunasema ya kwamba huyo mtu is not fit.
Wewe fanya kazi na baba sasa, fanya kazi na mzee Raila Amolo Odinga. Sisi wananchi tuko nyuma yako kikamilifu, hatutarudisha Kenya mlimani tena. Safi.